Mfalme, huyu ndo aliyekaidi kuleta mazao.
Unawafahamu wale?
Hapana mfalme.
Kwani hajakuwa.
We Rebeka, basi Aisha, hem nenda kateke maji, hem baby twende.
Kilichotokea kwa mfalme inaonekana hata mamako mdogo ameshamtoa kafara.
Ndiyo mtumishi. Mtumishi, mtumishi, mtumishi. Unaona aliyokuwa anapigwa pale? Ndo mume wangu mtumishi, naomba unisaidie. Saidie mtumishi.
Ondoa shaka. Unawafahamu wale?
Ndiyo mtumishi.
Mzee Kanyau?
Naam.
Nakuomba mara moja. Unamfahamu huyu mama?
Namfahamu huyu mama. Mume wake ndio alikuwa anapigwa pale.
Sawa. Sasa basi, naomba kesho jioni uwepo kwa mzee Kanyau. Nitakuwa na mazungumzo na wewe.
Aya mtumishi. Tazingatia kama ulivyoniambia.
Unajua, tangu kuzaliwa kwangu mpaka hapa nilipofikia sijawahi kushuhudia tukio kama hili. Sasa mimi najiuliza, hii ni miujiza ya wapi?
Sasa baba, unataka kufanya nini juu ya hili swala? Wakati kabisa umeona hiki kitu kina nguvu sana. Sasa mimi cha kukushauri hapo ni bora tungemuita yule mganga wa kijiji akaja hapa tukaona jinsi ya kulitatua hili swala.
Vizuri sana. Na sijui ni kwa nini sikuwaza hivi. Mimi nafikiri tufanye hivi. Sasa ninahitaji yule mganga mlete hapa.
Sawa mfalme.
Tumeelewana?
Hey, can you beat me? But you know I have the road. You will beat me in affection, but my God will help me. Unajua na Mungu kweli utaweza. Sawa, huu ni wakati wako, utaweza. Only how will it back to you, utaweza kweli. Hey, can you beat me? But you know I have the road.
Baba, nini shida? Eti mama.
Suzi, kilichotokea kwa mfalme kinanipa maswali.
Mama, kimetokea nini kwani?
Yaani kilichotokea kwa mfalme inaonekana hata mamako mdogo ameshamtoa kafara.
Unasema?
Sudi, nashindwa kujizuia.
Mama ya kweli hayo?
Kwani yule mtu aliyekuwa pale na Kanyau alikuwa nani? Na mbona anaonekana ni mtu wa maajabu sana?
Suzi, huyo ni nani? Maana tangu umekuja hata hujaniambia huyu ni nani?
Baba, hebu naomba kwanza tafadhali, hebu nendeni kwanza mkapumzike, tutaongea.
Utakiwa tuambie huyu ni nani ili tumalize hapa hapa.
Baba, nakuomba.
Naam.
Hebu mkapumzike kwanza. Hebu muone mama anavyoema. Mama.
Twende mama Suzi.
Ewe Suzi, usikate tamaa, wakati ukifika tutatoka tu, ni muda tu, vumilia ma, vumilia we. Oh.
Sikia katika mji ule, ila tu najua ni kusudi la Mungu tu nitashinda.
Oh, haleluya. Msistaajabu kwa yale mlioyaona kule, kwa sababu huyu ndiye Mungu ambaye niliyokuwa nawaambia hapo awali,
Ni kweli mtumishi.
na ndiyo maana anasema kwenye maandiko yake matakatifu yanayotoka kwenye neno la Mungu, anasema kwamba hata waacha watumishi wake watu wa mchao hata mwisho wa dahari. Atakuwa pamoja na sisi, atatupigania mpaka mwisho. Mzee Kanyau, wewe na familia yako, Mungu atajitengenezea kituo cha kuishi katika hii nyumba yako.
Nao.
Kwa hiyo sasa msihofu, Mungu yuko pamoja na sisi wote.
Amina.
Hivyo basi tumuombe Mungu kwa ajili ya kilichotokea kule kwa mfalme. Fumbeni macho tuombe. Mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa ajili ya matendo makuu uliyofanya kule katika ardhi ya mfalme. Bwana, tumeuona mkono wako.
Yeye aliahidi hatatengeneza, hatakuwa nawe hadi mwisho wa dahari. Majaribu yanyanyuke, vita viinuke, hata bahari.
Tulia hapo hapo nikupe umbea. Mimi ndo kiuno. Kamkono kiuno. Mbea wa kijiji hiki. Nina umbea wa moto moto. Yaani naona kama umepitwa na jawabu la maswali.
Jawabu la maswali? Hebu usinicheleweshe, twende kwenye point.
Muda ule tunaachana pale. Nikaenda kwa mfalme. Unaona? Nilipoenda kwa mfalme nikamkuta mtu mgeni. Mtu mgeni mwenyewe ni wa maajabu sana. Mimi naondoka. Ukitaka umbea zaidi utanitafuta.
Isije ikawa ni yule kijana mgeni. Lakini
Wewe kamkono kiuno.
Eh?
Njoo nipe umbea.
Ukihitaji umbea wangu utanitafuta. Mimi si unaniona mbea?
Baba, mama, huyu hapa ni mgeni wangu.
Naam.
Alafu pia ni mchumba wangu.
He? Mama Suzi.
Abe mume wangu.
Umeona?
We Suzi, ni mchumba wako?
Ndiyo mama.
Hebu njoo Mama Suzi, njoo.
Hey, can you beat me?
Suzi, unajua mimi sielewi. Sielewi kuna nini?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Suzi, sijaelewa kwa kweli jambo.
Ngoja yote yataisha, usijali mpenzi wangu. Ngoja kwanza nje.
Mama Suzi, kuna jambo ambalo linanichanganya.
Juzi nimeondoka na Suzi hapa mpaka kwa mfalme kwenda kumtambulisha. Nimefika pale mfalme akawa amempenda Suzi akasema aolewe na kijana wake. Sasa hili
Ha, kweli mume wangu?
kweli, na ninachoona kinachokwenda kututokea hapa ni kama za kwa mzee Kanyau. Yaliyompata mzee Kanyau na sisi yanatupata.
Hatuwezi kukubali jambo kama hilo likatukuta. Lakini pia nimeshangaa kufika hapa na muona Suzi yuko hapa. Na haujawahi kuniambia kama Suzi yuko huku.
Kwa hiyo tunafanyaje mke wangu?
Mimi nitamwambia Suzi kuhusiana na kuolewa na kijana wa mfalme.
Twende kama.
Lakini nenda kamwambie kijana Suzi ana mchumba wake.
Naam.
Itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa. Twende.
Ba! Eh? Ba nini?
Binti yangu ambaye ni Suzi, ambaye amekutambulisha wewe ni mchumba wake, tayari ana mchumba. Tayari ana nini? Ana mchumba. Sasa kwa sababu ya mazingira haya tulionayo, ninakupa siku ya leo na kesho upumzike. Kesho kuta urudi nyumbani. Sawa kijana wangu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya, mimi nikuache kijana wangu. Ngoja niende kwa mzee Kanyau mara moja.
But my God will help me. Unajua na Mungu kweli utaweza. Sawa, huu ni wakati wako, utaweza wangu. And how will it back to you? Utaweza.
Sasa kuna jambo kidogo nahitaji nikushirikishe.
Ndiyo baba.
Lakini pia nafikiri hilo jambo ni kwa muda huu. Muda uko sahihi kabisa. Kuna huyu binti wa mzee Machemba huyu ambaye hakuwepo katika huu ufalme wetu siku nyingi sana, miaka mingi. Ametokea mjini. Kwa jinsi ninavyokutizama, naona umri wako kabisa unafaa kuwa na mke sasa. Sasa mimi nilikuwa ninaonelea na nilikuwa napendekeza awe mkeo. Sijui unalionaje hilo?
Kama wewe umeona hilo linafaa, mimi ni nani nikatae? Hilo limepita. Ila kabla ya yote baba, mimi nilikuwa naomba nikushauri kidogo. Unajua hili swala lililotokea jana ni zito sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tulishughulikie kwanza hilo, maana naona kabisa linaweza likatuharibia hata hili swala la ndoa.
Vizuri sana. Yaani umewaza vizuri sana.
Waagize walinzi wamfuate yule mganga ili aje hapa tuone namna ya kulitatua hilo
Mimi nafikiri tufanye hivyo kwa sababu kweli hili swala hatuwezi tukalifumbia macho.
kabisa.
Sasa nadhani tufanye kwa vitendo.
Hey, can you beat me? But you know I have the